Naam, zaidi ya watahiniwa 2300 kutoka familia zisizojiweza katika kaunti ya Kakamega wamepata afueni baada ya kupata msaada wa vifaa vya kufanyia mtihani wa kitaifa. Watahiniwa hao kutoka maeneo ya Mumias na Butere ambao wanajiandaa kufanya mtihani ya KCSE na KPSEA walipata msaada huu kwa hisani ya mradi Ngarisha Care, huku zaidi ya shule sita ambazo zilifaidika na mradi huo zikisema kwamba msaada huo utasaidia kuboresha matokeo ya watahiniwa hao.
Most of these students have been borrowing maybe from Form 1, Form 2s, Form 3s. Most of them, they are very needy and their parents cannot afford these learning materials. So I'm very grateful to our donor for bringing these materials for our candidates. I know it will have impact on the performance because they will now start using them as they prepare for the exam.
Huku mashinani wazazi wetu wengi hawajiwezi, na serikali haiwezi nunulia mtoto vifaa ama vyombo za kufanya mtihani. Ndio maana huu ni mwaka wa 10 nikishiriki katika hili zoezi langu la kutunuku na kuzawadi watoto wetu vyombo ama vifaa za kufanya mtihani ili wakuwe na mandhari mazuri ya kufanya mtaala wao.
Wanafunzi wa gredi la sita wamefurahishwa sana kwa sababu wengi wao hawakuwa na hivyo vifaa vya kufanyia hiyo assessment, lakini leo ametutembelea, hao wanafunzi 67 wameweza kupata hivyo vifaa.
Naam, so dakta mtazamaji, napumzika kidogo, lakini leo mada yetu tunaangazia suala zima kuhusu mswada unaopania kuongeza muhula wa rais kutoka miaka 5 hadi miaka 7, ambapo Wakenya wameweza kujitokeza katika jumba la KICC kuweza kuwasilisha maoni yao, ikiwa ni siku ya mwisho. Mwendo wa saa 11 itakuwa ni siku ya mwisho kuweza kuwasilisha maoni yao siku hii ya Ijumaa.